Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mteto kutoka hapa Baharia TV, kikubusa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tunakumbuka sakata la Lissu mara baada ya siku ya Muungano tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo serikali ya Zanzibar imekuwa ikijinufaisha yenyewe kama yenyewe pasipo kuifikiria serikali ya Tanganyika, ambapo walitengeneza muunganiko wa kuitwa Tanzania kati ya serikali ya Tanganyika pamoja na serikali ya Zanzibar, ambapo hapo ndipo mlolongo mzito ulipokuwa umeanzia kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa. Watu wengi wamekuwa wakiibuka na maswali kadha wa kadha wakiwa wanamtuhumu Lissu kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza wakati akiwa Manyara kule mara baada ya kuweza kuongoza maandamano ambayo yalifuatiwa na mkutano wa hadhara. Na hapo ndipo ambapo alinyanyuka na kusema kwamba serikali ya Zanzibar inapaswa kujitegemea, lakini pia serikali ya Tanganyika pia iweze kujitegemea, lakini iunganike ifuate Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo ziunganike Tanganyika pamoja na Zanzibar. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa kwake Askofu Mwamakula, yeye ameandika hivi, anasema kama Lissu ametukana vyombo husika vimpeleke mahakamani kujibu jinai kama kaisema CCM na mwenyekiti wake. Ni kazi ya timu ya propaganda ya CCM kujibu hoja. Nyinyi wengine enezeni sera zenu, na kama mmekoma kuwa vyama vya siasa msajili hawatoi katika orodha yake, mkawe makada kule. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza hapa Askofu Mwamakula mara baada ya kuweza kuonekana watu wamekuwa kijaji sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea cha Lissu kuweza kuzungumza masuala mengi mengi ya muungano. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akasema shughuli za askofu ni dini, kuombea kondoo kwa maandiko ya Bwana na siyo siasa. Maandiko mtii Mungu watii mamlaka, kwani mamlaka zote zimetoka kwa Mungu. Mwingine anasema baba mchungaji, ni kweli kabisa, sema endelea kutapeli sadaka za waumini kanisani huku waachie wenyewe. Mwingine anasema ukiishi kwa kula sadaka huwezi kuwa na akili. Mtu mwingine akasema mtumishi wa Mungu huwa na kuelewa sana, Mungu azidi kukutumia maana tunabarikiwa kupitia wewe. Mwingine akasema kwamba askofu kweli kabisa, siku zote CCM wakiambiwa ukweli wanasema wametukanwa. Mwingine anasema sina cha kuongea zaidi ya kusema kwamba urudi tu kwenye dini yako. Mwingine akasema baba mchungaji, wapeleke motoni waseme kama ni Kizimkazi au bandari haijauzwa. Mwingine akasema baba mchungaji, wapigwe penyewe, watu waache unafiki na kulamba miguu ya wafalme. Mwingine anasema safi Askofu Mwamakula, kanyaga hao bado wanafurukuta, piga za kichwa ili mradi tu wakuelewe. Mwingine anasema unajua, kwanza kutumia jina la askofu ni mambo ya ajabu, wewe usiyekuwa na akili kichwani. Mwingine anasema hii baba mchungaji ziende aise, umewatwanga kweli kweli, maana bila kuzungumza ukweli pengine hata usinge fikika huo ujumbe. Mwingine anasema na wewe waache watoe maoni yao, wewe ni msemaji wa Lissu au ni kanisa? Mwingine anasema ukiona propaganda unawajua, usije ukaanza kuwaonea huruma. Mwingine akasema askofu wa aina gani wewe unayejaa kwenye mitandao ya kijamii? Mwingine akasema sawa baba askofu, hilo limewafikia wale wote machao wa CCM na CCM wenyewe. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza hapa mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya CCM pamoja na huyu Tundu Antipas Lissu. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.